Na kwingineko ni kwamba mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa na taifa kwa ujumla kubadilisha mtazamo wao kuhusu vijana na kuwahusisha kikamilifu katika maamuzi ya kitaifa. Akizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha fedha iliyoandaliwa na shirika la A-Kili Foundation jijini Nairobi, Mudavadi alisema kuwa zaidi ya asilimia 75 ya Wakenya wana umri wa miaka 35 na chini, hivyo ni muhimu kuwapa nafasi katika ujenzi wa taifa. Mudavadi alisisitizia umuhimu wa kuwekeza kwenye maarifa na uwezo wa vijana badala ya kuwaona kama mzigo, akiongeza kuwa vijana ni suluhisho la changamoto nyingi zinazolikumba taifa.
Continued support for our youth is important and welcomed, and that's the reason we are here to join hands with A-Kili Foundation, positioning so that it positions our youth for a better future through expanding training programs, improving facilities, and scaling impact. I am glad to note that since 2010, the A-Kili Foundation has rehabilitated over 250 youth from across the country and restored dignity and purpose. Let's look at these young people, both boys and girls, as an asset. Let's change the narrative. Let's talk to them, knowing that these are the people who are going to change the future for the better in this country. I think we need to also change the tone of the nation as we communicate with the young people. And the biggest culprits are actually people like me, the politicians. We have been talking down to the young people. We are not having a conversation. My appeal is that let us change our tone and let us have a conversation with the young people.